Tukiachana na habari hizo za kaunti ama kutoka katika kaunti ya Kakamega, tufuge mipaka tuwe katika eneo bunge la Webuye Magharibi, ambapo mbunge wa Magharibi Dan Wanyama amewarai watahiniwa wa kidato cha 4 mwaka huu kuweza kubadili mtazamo wao kuhusu baadhi ya masomo ili kuwafanikisha ama ili kuweza kuwafikia matokeo mema, akiahidi kutokuingilia masuala ya kielimu na badala yake kuimarisha miundo msingi.
Akiongea katika shule ya upili ya Marafiki ya wasichana ya Matulo kwenye eneo bunge lake wakati wa maombi ya watahiniwa hao, Wanyama aliwataka kutia bidii kwa muda mfupi uliosalia ili waandikishe matokeo mema.
I stand here, Daktari and the principal, when I look at these girls and the journey this school has moved. All of them are a university material. That I can say without any fear of contradiction. And I want to put it to you that just that is enough to make you excel. But as they mentioned, from now to the exams is almost 2 months too. So sometimes as human beings, we tend to forget.
Aidha, ameahidi kuendelea kusimama na shule hiyo, japo akasema atasalia mwanasiasa na kiongozi na kwamba kamwe hataingiza siasa kwenye masuala ya elimu.
Here we support our schools, both academically and as far as infrastructure is concerned, and we give. Personally, I give the school a free hand to do what they know best. Mimi ni mtu wa siasa. Maneno ya masomo, mimi naachia hawa wangwana. When they want me to come in, wataniambia tu, mheshimiwa, tufanyie hii, tufanyie hii, sisi tufanye nini? Tuendelee.
Usimamizi wa halmashauri ya shule hiyo ukiongozwa na mwenyekiti Isaac Mukenya anasema wamefanya kila liwezekanalo kuwatayarisha watahiniwa, huku mwenzake akiwarai wazazi walio na malimbikizi ya karo kulipa ili kuwezesha shule kupanga vyema masuala ya watahiniwa.
We have played our role. Walimu wamefanya kazi yao, wazazi wamefanya kazi yao. Sasa ni wakati ya wanafunzi to prove the commitment that the teachers, the parents, the area member of parliament, and the board of management and the witnesses we've been inviting. Tulikuwa naita mashahidi kukuja kushuhudia kwamba mnafanya mtihani. Wale wamekuja kama Dr. Mukhwana will be keen next year when the results come out, anataka kujua Matulo Girls imeperform aje.
Wazazi wengi tumevuna, tuko na chakula nyumbani cha kutosha, na shule hatuna chakula. So kitu cha kwanza tumeombewa na tumeombea wanafunzi wetu. Kitu cha pili, nawaomba wazazi, enda ukifikiria kimoyomoyo, wewe kama mzazi, mwanafunzi wako anaishi namna gani katika hii shule.
Msimamizi wa hospitali ya Webuye Daktari Simon Kisaka alisema kaunti ya Bungoma haina wahudumu wa afya wa kutosha na kutaka wanafunzi hao kutia bidii ili wasawazishe pengo hilo, huku mwalimu mkuu Bi Florence Ludenyo akisisitiza swala hilo.
In Kenya, in Bungoma, we have a shortage of doctors, medical specialists. And all of you, you can qualify. Nearly in Bungoma, nearly every sub-county now has a KMTC. There are so many courses that are being offered, from nursing, lab, physiotherapy, radiology, occupational therapy. There are so many courses. And at the hospital, we are available to offer counseling and advice. There's shortage. Like in Bungoma now, we don't have a neurosurgeon, we don't have a pathologist. So there's a need. The community needs you. We need you. For this community to improve, to progress, it starts with you, it starts with us.
Very soft-spoken, but with a lot of substance. We don't have neurosurgeons. We don't have pathologists. Be very keen to listen When these things are being spoken, say, I want to be that one.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.